Mama, mkanye mwanao. Alitaka kumbaka mke wangu.
Eti mama, kweli shemeji yako alitaka kukubaka kweli au unamsingizia tu?
Ndiyo mama, alikuwa alitaka kunibaka.
Mimba ni ya mganga, kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga.
Vipi wewe? Vipi? Eh? Nini shida? Sikiliza. Shemeji yako yule. Subiri sasa. Ngoja nikatumie mbinu ya kumtoa ili maji yatoke. Sawa? Sawa. Tulia.
Hamna kukunja, unakunja nini?
Nisikilizeni sasa.
Ndio.
Nendeni sehemu aliyodondokea huyu. Umesikia?
Ndio.
Nendeni sehemu alipodondokea huyu mwenzenu.
Ndio mganga.
Mkachukue mchanga pale alipodondokea, chukua mchanga, mchote mchanga wa pale. Wewe.
Ndio.
Chukua mchanga kuanzia kichwani mpaka kwenye makalio yake pale.
Na?
Ndio manake. Na wewe utachukua kuanzia miguuni mpaka kwenye dinyero lake.
Mchanga lakini.
Ndio manake, sitaki kuongea mara mbili. Na msichelewe. Ukichelewa tu mwenzenu anafariki dunia. Haya. Nishawatoa tayari. Unanisikia? Hapa natakiwa sasa wewe unatoka, unaondoka moja kwa moja. Unasikia?
Sawa.
Tumeelewana? Amka, simama juu. Mbao. Simama juu. Amka. Ngoja nikutoe wenge pumbavu wewe. Unajua hapo wapi?
Mbona matunguli mzee? Vipi?
Mimi ndo mganga Masonja. Mtaalamu wa kuzichapa paka zinapagawa na zinatoa moshi.
Ha? Unakuja kunitolea namba? Mimi mwenyewe muoni kitambo yani. Mimi msela.
Bahati yako ningekunyandua.
Ha? Nyandue mimi? Na makanzu yako, sijui makanzu, sijui mavijora, sijui unapiga rangi mbili.
Sepa faster. Sepo. Usirudie pumbavu. Waambie wenzako.
Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Miaka mingi ndoa yao
Nimechoka. Judi! We Judi! So hapa. Judi!
Shikamoo.
Vipi kwenye nyumba yangu?
Kwa nyumba yako, kwani nyumba ya kwako?
Kwa hiyo mimi chizi. Nimetoka huko kote nimekuja mpaka hapa na kuja nyumbani kwangu wanaambia mimi mimba nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi ningekokosoa kwangu ningekuja hapa.
Sasa mimi najuaje kama wewe chizi umetoka Mileni? Subiri kwanza. Baby,
Mapenzi vipi?
Hebu toka huko nje, mimi naona hata sielewi. Sielewi.
Hem, subiri kwanza.
Kwani nyewe vipi?
Imekuwaje vipi?
Imekuwaje kwenye nyumba yangu? Sielewi vipi? Maana nimetoka safarini nimerudi. Na waona nyinyi hapo vipi?
Ni mkubwa. Hapa kwani nyumbani kwako?
Kwa hiyo mimi chizi.
Hamna, sijasema wewe chizi. Lakini nyumba bi mkubwa ishauzwa.
Imeuzwa?
Nyumba imeuzwa, amenunua mamangu na kwa sasa hayupo Tanzania, yuko Marekani.
Imekuwa kuwaje mpaka nyumba imeuzwa?
Mimi bwana sina maswali zaidi, lakini ukitaka kuamini kwamba hebu ujaribu kuulizia majirani zako hapo, watakupa utaratibu wote.
Hebu nipisheni bwana, mimi nipite.
Ingia ndani.
Hebu nipisheni.
Bi mkubwa.
Nyumba imeuzwa. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu, sasa mimi naenda wapi jamani? Mimi naenda wapi jamani mwenzenu?
Kitanda kiza haramu, mimba ni ya mganga.
Sasa mimi naenda wapi jamani?
Kitanda kiza haramu, mimba ni ya mganga.
Mungu nisaidie mimi mwenzenu.
Ni ndoa yao lakini mtoto hakutokea hata kidogo.
Hao watoto jamani, mbona wamenitesa jamani mwenzenu?
Ndani ya nyumba vilio vilitawala, maneno ya watu.
Sasa mimi naenda wapi? Naenda wapi mimi Asia? Naenda wapi?
Kitanda kiza ya haramu, mimba ni ya mganga.
Mke wangu, nimerudi kwenye safari yangu iliondoka ile.
Kitanda kiza ya haramu.
Mke wangu nilikuwa nimekumisi sana.
Pia hata mimi nimekumisi. Karibu sana.
Ah, niambie watoto, kuna changamoto yoyote hapa? Mosi, mke wangu, naomba uniambie tatizo nini? Niambie, mume wako nipo mimi.
Mdogo akataka kunibaka.
Nani? Johnson? Johnson? Johnson?
Yes bro.
Njoo mara moja.
Yes bro.
Kwa nini unataka kumbaki shemeji yako? Kwa nini unataka kumbaki shemeji yako? Mimi nakuachia nyumba hapa ukae na shemeji yako afu unataka kumbaka. Shemeji yako anafanya nini hapa nyumbani? Yaani wewe unakuachia nyumba hapa ukae na shemeji yako ndio mambo ya kipumbavu. Kachukue nguo zako mara moja, uende nyumbani.
Wewe brother, mimi nimefanya nini?
Umefanya kwa nini unataka kumbaka shemeji yako? Haya, nenda nyumbani, kachukue nguo ondoka, nenda nyumbani.
Hizo ni drama mzee.
Nenda nyumbani, kachukue nguo, nenda nyumbani mara moja. Nisikuone hapa. Shenzi tai. Mke wangu, tulia, yameisha mke wangu. Najua makosa ninayo mimi mke wangu, nisamehe bure. Sawa mama watoto. Nyamaza mke wangu.
Karibu.
Asante mganga. Mganga, nimekuja na matatizo.
Nimetoka safarini, nyumba nimekuta imeuzwa mganga. Sijui nafanya nini. Yaani sielewi mganga, naomba nisaidie. Sijui hata watoto wangu wameenda wapi. Naomba nisaidie mganga.
Asia, haya yote umesababisha wewe. Nilikwambia mapema kabisa uwalete hawa watoto wafanyiwe matambiko na mila za mizimu, lakini wewe ulipuuzia. Sina cha kukusaidia Asia.
Hapana. Unajua kila kitu mganga, kila kitu unajua mganga. Unajua maisha yangu, wewe ndo unajua mimi nitaenda wapi. Naomba nisaidie.
Kama nilivyokuambia, sina cha kukusaidia. Mizimu imegoma kwa sababu ya dharau zako. Naomba unyanyuke uondoke.
Hapana mganga, naomba nisaidie.
Mizimu yangu imeikataa kukusaidia kwa sababu wewe una dharau. Naomba unyanyuke uondoke, usije ukanisababishia matatizo bure. Naomba unyanyuke uondoke. Kuna watu wanasubiria huduma hapa.
Mimi naenda wapi mganga? Naomba nisaidie.
Nimesema siwezi kukusaidia, kuna watu wanasubiria huduma. Naomba uamke uondoke. Naomba uamke uondoke mama.
Mama, mkanye mwanao. Alitaka kumbaka mke wangu.
Eti mama, kweli shemeji yako alitaka kukubaka kweli au unamsingizia tu?
Ndiyo mama, alikuwa anataka kunibaka.
Johnson,
Mama,
hivi kweli unataka kumbaka shemeji yako?
Mama, sikuwahi kufikiri kufanya kitendo kama hicho. Ni uongo mama.
Sasa atasema uongo?
Mama, hakuna kilichokuwa na ukweli ndani yake hapo.
Mama, mwambie mwanao asikanyage tena kwangu. Sitaki kumuona. Twende mke wangu. Ah, mke wangu na furaha sana mke wangu kwa kunishikia mimba mke wangu. Asante sana. Maana tulikuwa tunatafuta mtoto miaka yote rafiki yangu atufanikiwe. Nashukuru sana yani kupata mimba mke wangu.
Yaani wewe hujafurahi kama mimi nilivyofurahi. Yaani nimefurahi. Siku nilipoambiwa ni mjamzito ni sikulala. Nilikuwa nataka hizi taarifa nzuri nikufikishie mume wangu.
Ndio mke wangu. Sasa ile saloni niliyokufungulia sasa hivi safari nitakununulia gari.
We!
Eh, nataka nikununulie gari mke wangu. Wow.
Jamani nimefurahi.
Nitakununulia gari.
Yaani natamani ndio ingekuwa hata ndo sasa hivi hilo gari jamani.
Usijali mama.
Nimefurahi sana.
Na mtoto utampa jina gani? Atoke kama mimi hapa.
We.
Eh.
Mwenyezi Mungu atakayetuletea ndo huyo huyo.
Ah, cheupe wangu. La Azizi. Wow. Ah, asante.
Mbona umechelewa kurudi?
Mke wangu, si unajua kazi zetu hizi.
Ah, hiyo zawadi ya kwangu.
Ulijuaje?
Kama ni ya kwangu na mimi bana.
Sawa. Otea, kuna nini?
Humo kwa chips.
Na nini?
Na kidali.
Sio kidali, kipapatilo.
Sawa.
Kuna sahani hizi? Moja yako, nyingine ya kwangu. Kachukue sahani, leta hapa.
Nenda kwa kwangu.
Eh.
Usiwe haraka.
Penda na mimi nakupenda kweli. Fanya haraka ile sahani hiyo.
Karibu ndugu yangu Asia.
Asante Moshi. Yaani Moshi, watu wangu wameuza kila kitu. Wameuza mpaka nyumba yangu. Sijui hata nafanya nini Moshi. Kama ulivyonikuta pale mimi.
Sijui naenda wapi, yaani sijui nafanya nini.
Usilie.
Moshi, mimi sielewi.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
kama unavyomsikia pale ndugu yangu anavyolalamika, tunamsaidiaje?
Mke wangu, nikwambie kitu, huyu mtu tumetoka naye mbali sana, katusaidia mambo mengi sana kwenye ndoa yetu, alikuwepo. Ina maana mimi na wewe inabidi tumpe asante yake. Kuna vyumba vingine vipo wazi huko nyuma, mpe chumba kimoja aende akapumzike.
Nashukuru sana mume wangu kwa kumsaidia ndugu yangu.
Mpeleke ndani chumbani akaoge maji kule, mwandalie chakula ale, pumzike.
Shemeji, asante sana.
Asante shemeji yangu.
Sijui bila nyinyi ningefanya nini.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Miaka mingi ndoa yao imepita, lakini mtoto hatokea hata kidogo. Ndani ya nyumba vilio vitawala, maneno ya watu yakachoma kama moto. Mama mkubwa akawa mkali sana, kila siku lawama juu ya mwanamke. Unakula bure ndani ya nyumba hii, mtoto huwezi kuzaa hata mmoja. Moyo wa dada ukajaa machozi, akaenda kwa rafiki kutafuta ushauri. Rafiki akamwambia kwa sauti ya siri, twende kwa mganga, labda kuna dawa. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Alidhani ni dawa ya uzazi, kumbe ni siri ya giza. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Mganga kasema masharti ni mazito, dawa lipakwe.